Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi, tuko IQ'RAA Integrated Academy na hawa munaona hapa ni wanafunzi wetu ambao alhamdulillah wamefaulu, wako form 4. Labda muna yapi ya kuzungumza?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
We are Form 4 students from IQ'RAA Integrated Academy 2025. We are here to
Celebrate our 4 years in IQ'RAA Integrated Academy.
Are you guys ready for your exam?
Yes, we are.
Then let's celebrate.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni mukijua.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, hivi sasa tutakwenda kwa wakuu wa shule hii na waweze kutuelezea kuhusu information ya skuli hii IQ'RAA Integrated Academy. Je, mwaka gani imejengwa? Je, ina klasi ngapi? Je, ina wanafunzi wangapi? Je, yote hayo inshallah tutayajua tutakapokuwa na wasimamizi wa shule kama hii. Sasa niko na mkuu wa shule kama hii Mwangi Neshak. Labda utuambie shule hii labda ilianza lini, au wewe mwenyewe kuanzia uanze hapa kuwa mkuu wa shule hii au na miaka mingapi, na je hii shule ina klasi ngapi na ina wanafunzi wangapi?
Asante sana Abu Shuraim kwa kunipatia fursa. Mimi kwa majina vile umesema ni Mwambi Meshak. Nimekuwa mwalimu katika hii shule kwa zaidi ya ama niseme kwa mwongo mmoja. Nimekuwa hapa tangu mwaka wa 2015 ndio nilikuja hapa nikiwa kama naibu wa mwalimu mkuu. Miaka mitatu baadaye yule ambaye alikuwa mwalimu mkuu akaja akaondoka, nikatwikwa jukumu la kuendesha shule hii. Shule yetu ya IQ'RAA Academy ni integrated school. Nikisema hivyo nina maana kwamba iko na mchanganyiko wa dini na masomo ya dunia. Na hii shule yenyewe, shule yetu imeanza 2003 na imeanza kwa huo huo msingi wa kuwa na madrasa na masomo ya dunia. Nikiwa kama mwalimu katika hii shule yetu, tumekuwa na mambo chungu nzima kwa wazazi wetu. Tumekuwa ni shule ambayo imebobea kusema kweli katika nyanja ya elimu, nyanja za kidini. Ni shule ambayo imebobea katika mambo mengi. Tunajaribu sana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba watoto wetu ambao wanasoma hapa wakitoka pale nje ni watoto wa kutamanika. Na niseme kwamba hii shule watoto ni wengi ambao tumewafundisha hapa na leo hii wako madaktari, wengine wameenda kule nchi ya Misri, wengine wameenda kule Rabat kule Morocco, wengine wameenda UK. Watoto wetu ni wengi ambao wametapaka kote ulimwenguni, ambao wamekuzwa na walimu wetu ambao ni wamebobea, wana tajriba ya kutosha katika mambo ya walimu. Na jambo lingine pengine niseme la muhimu kabisa ni kwamba hapa unajua ule mtaala wa kitambo wa 844 ulikuja kuondoka, saa hii tuna mtaala wa umilisi. Ule kwa kimombo wanasema competence based curriculum. Huu ndio mtaala ambao tunaushughulikia saa hii na tumeumpokea kwa mikono miwili. Tunajaribu sana kufundisha inavyotarajiwa ama Wizara ya Elimu inavyotarajia sisi tufanye. Ni mtaala ambao unahakikisha kwamba unaangazia talanta za watoto. Wajua watoto wana uwezo tofauti tofauti, lakini sisi kama walimu tumejaribu sana kuhakikisha kwamba huo mtaala wa umilisi tunaenda nao kwa sababu ndio mtaala uliopo na wanafunzi wetu tunajaribu kuwafundisha ipasavyo. Na jambo lingine pengine ni wadokezeni kwamba kuna yale mambo pengine kama swimming ambayo yamezingatiwa sana tunapoangalia vipaji vya watoto. Kuna mambo kama vile kuendesha baiskeli, kuna mambo mengine kama vile kufundisha watoto mambo ya kompyuta. Ni jambo ambalo tumeanza mwaka huu, japokuwa halijashika kazi vizuri, lakini tunatarajia kwamba mwakani Litakuwa ni jambo jipya kabisa, ama jambo ambalo litakuwa limeanza kupaa angani kusaidia watoto wetu wawe na taaluma ya teknolojia, wawe wanajifunza yale mambo ambayo ni ya msingi kabisa na mambo ya kompyuta. Kwa hivyo tuna si wazazi kwamba wakileta mtoto IQ'RAA, mtoto hatarudi ambavyo alikuja. Huwa tunajaribu kubadilisha. Na hata kuna watoto ambao wamefukuzwa kutoka shule ajirani pengine kwa sababu ya tabia potofu, lakini sisi wakija tunajaribu kuwasaidia na kuwainua, kuwarekebisha. Hatumfukuzi mtoto, tunajaribu kadri ya uwezo wetu kurekebisha watoto. Na jambo lingine la mwisho pengine niseme na ni la msingi kabisa, mimi ni mwalimu Mkristo. Nikiwa mwalimu Mkristo nimekuwa katika shule za Kiislamu. Na leo hii nikiwa kama Mkristo naweza sema kwamba watoto ambao wanafanya vizuri katika masomo yao ya madrasa hawatupatii shida kufanya masomo ya dunia. Inakuwa rahisi sana kwamba mtoto akiwa ameshika dini huwa anapata masomo mengine ya dunia yanaenda shwari kabisa. Kwa hivyo ndo maana huwa mimi nikiwa kama mwalimu Kristo, mwalimu anayelipwa na Waislamu, na isasisitiza leo hii hata nikafa nikasema kwamba mtoto ambaye amepokea Qur'an, mtoto ambaye amepata mafunzo ya tahfidh Qur'an vizuri, mtoto ambaye ameshika yale masomo ya madrasa vizuri, siku zote unapata ni mtoto wa kubebeka rahisi, ni mtoto ambaye ana nidhamu na ni mtoto ambaye anaweza enda katika viwango vya juu. So we have a lot in store as a school, and I want to appreciate your presence here, Abu Shuraim. We really respect you and we know what you are doing out there. Thanks for visiting our school. Thanks.
Labda capacity ya hii shule ni gani, na je, muko na wanafunzi wa kutosha ama mna upungufu wa wanafunzi?
Kwa sasa naweza sema kwamba tuko na wanafunzi takriban 420, lakini bado tuna nafasi tele. Ukitembea hapa kuna nafasi tele. Kwa hivyo tunatarajia ama tunaomba Mwenyezi Mungu akitujalia mwakani tuna nafasi tele ya kuongeza wanafunzi. Kwa sababu kwa sasa 420, lakini tuna nafasi tele ya wanafunzi ambao wanataka kujiunga nasi.
Kuna changamoto yote kupitia wanafunzi ama wazazi ama idara yenyewe ya shule?
Zipo changamoto tele. Unajua ukiwa mwalimu unakumbana na visa chungu nzima. Ziko changamoto, lakini ukiwa katika mazingira yetu ya Mombasa, kile kitu naweza sema ni kwamba watoto wetu wakitoka, sisi tunafundisha hulka njema. Wanapoondoka pale nje wanakumbana na mambo mengi. Wajua kama kuna ili donda sugu la mihadarati, ni jambo ambalo tunalipiga vita. Unajua serikali inapiga jambo hilo vita, na sisi kama walimu tumesimama mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hawa watoto wanapata maadili mema. Kwa hivyo changamoto kubwa mimi nikiwa kama mwalimu mkuu ambao nimepambana nayo Mombasa na niko tayari kufa, lakini nisaidie watoto wengi, ni hiyo tu mihadarati. Kwa sababu kwa njia moja au nyingine ukihesabu watoto 10, bila shaka lazima utapata mmoja kati yao 10 ambaye huwa anakaa karibu nao watu ambao wanatumia, ama huyo mwingine ambaye huwa anasikia. Kwa hivyo hilo jambo lipo, limekuwa donda sugu kusema kweli, tunajaribu kadri ya uwezo wetu kulisaidia.
Lakini hamujawahi kumshika mtoto na drugs akiwa ndani ya klasi au ndani ya shule?
Hapa kwetu sitasema uongo, kuna pengine miaka, kuna mtoto mgeni amewahi kuja hapa miaka mingi iliyopita, kama miaka 5 hivi, lakini si visa ambavyo naweza danganya kwamba tumempata mtoto wetu ama tumemfumania akifanya hivi. Lakini bila shaka unajaribu kuwafuatilia. Tunafanya ile inspection begi zao kila wanapoingia shuleni kuhakikisha kwamba hawabebi chochote ambacho kinaweza wadhuru kwa njia moja au nyingine katika maisha yao.
Basi kwa upande wangu mimi hili si swali zuri la kuliuliza. Niseme kwa katika shule kupatikana au watoto wanatumia muhadharati, lakini ni kuliuliza ili tu tuwe macho walimu wa mashule na madrasa kuhusu suala kama hili, kwa sababu ziko baadhi ya shule mara nyingine hushikwa watoto wakawa wamebeba yani muhadharat. Hata hivi majuzi nilipata shule moja nikaambiwa kuna wanafunzi wamefukuzwa kwa sababu ya tatizo kama hilo. Kwa hivyo mtanisamehe kwa kuuliza swali kama hili. Barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu awabariki. Maanake mnafanya kazi kubwa walimu.
Bariki sana.
Kila siku tunasema kwamba hawi pilot, yule mwenye kuwa pilot ile upite kwa nani?
Asante Sheikh Abu Shuraim.
Kwa mwalimu.
Apite kwetu sisi.
Hawi mbunge, hawi governor, hawi lazima awe amepita kwenu nyinyi.
Lazima apite kwetu.
Kwa hiyo mnafanya kazi kubwa.
Sisi ndio wa kuheshimiwa. Asante, asante, asante.
Mnafanya kazi, ingawa walimu mara nyingi si walimu wa dini, si walimu wa secular, huwa wanawekwa chini, huwa Hawanyanyuliwi, lakini nyinyi ndio kioo cha jamii.
Asante Sheikh Abu Shuraim kwa kutambua hilo.
Inshallah.
Ni kweli ndo jukumu letu na tuko tayari tu. Tunaomba Mungu atutangulie.
Kwa hivyo zidini kufanya bidii na Mwenyezi Mungu atawabariki.
Asante, inshallah. Mungu akubariki pia.
Okay, asante sana. Sote sote sote. Asante. Sasa nafikiri tushamaliza, ndio nataka kukimbilia inshallah. Okay, inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.